Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kinaletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Pamoja na taulo za HC, ushindi wa kila mwanamke.
When it's gotta be cool blue, Sadolin will make it true. When it's gotta be juicy orange, Sadolin will have that range. But when it's gotta be dazzling gold, Sadolin will make it strong and bold. There is only one paint that won't let you down. To make your world what you want it to be. It's gotta be Sadolin, Sadolin.
Sadolin, color your world.
Labda niwaulize, ni nini siri ya kujistiri kama mwanamke? Ehe, Muna, embu tuambie.
Siri kubwa ya kujistiri kama mwanamke ni kuvaa mavazi yenye heshima.
Vizuri sana. Sasa leo nina siri kubwa zaidi. Hii ni pedi ya Human Cherish au HC. Inakuja kwa size tofauti tofauti kulingana na mahitaji. Ni pedi inayokufanya ufurahie uhuru wako kama mwanamke, kwani inakaa vizuri na ina wembamba fulani hivi amazing. Na cha kushangaza zaidi, HC ina ubaridi wa kuburudisha iliyotengenezwa kwa pamba kwa 100%, inayowezesha kufyonza unyevu wote kwa haraka na kwa wingi. Pia haivujishi, haichubui, haina muwasho, inakuweka mkavu wakati wote, hivyo huna sababu ya kubadili mara kwa mara. Na ina harufu nzuri ya jani la mchaichai ambayo itakufanya ujisikie fresh siku nzima. Hata ukiwa nyumbani, mazoezini, utajisikia kuwa huru, kwani HC Pedi ndiye mama wa pedi zote ulizowahi kutumia. Kweli HC Ped ni ushindi wa kila mwanamke.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Mimi na Tanzania, kipindi ambacho kinakwenda kuhitimisha mwaka 2016 wa vipindi vya Mimi na Tanzania, na leo hii tunafunga mwaka na kipindi kutokea mkoani Morogoro, eneo hili la Makuyu, ambapo wapenzi watazamaji, kama mlikuwa wafuatiliaji wazuri, mtakumbuka kwamba tulishawahi kuja eneo hili kuwatembelea familia ambayo ina watoto wenye ulemavu zaidi, ambao ni wako ni watano, wanne wakiwa wamezaliwa katika familia moja na mmoja akiwa ni mjukuu. Lakini tumekuja leo kuzungumza nao, kujua hali zao, lakini kikubwa kusherehekea nao na kufunga mwaka 2016 na watoto hawa ambao wana ulemavu wa viungo na ulemavu wa akili. Kikubwa zaidi katika kipindi hiki cha Mimi na Tanzania, mpenzi mtazamaji, ni kuwakumbusha watazamaji wote, hasa Watanzania wenzetu, kwamba kutoa ni moyo na kila jamii ina haki ya kusherehekea sikukuu yoyote ile ama mwisho wa mwaka kama ilivyo hawa watoto wengine. Na iwe basi ni mfano ambapo watoto wengine au familia ambazo zina matatizo kama haya ziweze kukumbukwa katika nyakati mbalimbali zikiwemo Krismasi, Maulidi na hata mwaka mpya. Ongozana nami kipindi Mimi na Tanzania nikiwa naye Kim Magawa na Imelda Mtema kutoka Global Publishers ambao ndio walitupa habari hii kwa mara ya kwanza miaka 4 iliyopita.
I've been out walking. I don't do too much talking these days. These days I seem to think a lot about the things that I forgot to do.
Watazamaji, mnaponiona nimeketi hapa ni katika familia hii yenye watoto wenye ulemavu wa viungo na akili ambao tulikuja hapa miaka 4 iliyopita na leo tumeungana nao tena katika kufunga mwaka, lakini kikubwa ni kutaka kujua hali zao, na tuko na mama na baba wa watoto hawa. Tunataka tujue hali zao, wanaendeleaje na changamoto ambazo wamekuwa wakikutana nazo kufikia siku ya leo. Ukiangalia watoto wanaendelea kuwa wakubwa na hali ya uchumi sio sahihi kwa familia hii na sio sawa, kwa sababu wanahitaji bado msaada wa kuwatunza watoto hawa kwa masaa 24 kwa sababu hawajiwezi kwa lolote hata kwa chochote. Tungependa kujua nini changamoto wanazokutana nazo, lakini nini maombi yao kwa watazamaji. Lakini kabla sijaanza kuzungumza na baba na mama wa watoto hawa, ningependa kuchukua fursa hii Kuishukuru kampuni ya Global Publishers, wachapishaji wa magazeti pendwa, ambapo ndio walituletea habari hizi miaka 4 iliyopita, lakini wamekuwa wakifuatilia familia hii kwa karibu, na tena kwa mwaka huu wametushawishi na wakatuhakikishia kwamba watatuleta hadi hapa, na tumefika hapa na tunafunga mwaka na kipindi hiki na familia hii. Tuchukue fursa hii kuwashukuru sana, lakini vile vile kuwakumbusha Watanzania wote kwamba ukiwa na kipindi usiache kuwasiliana nasi kwa kupitia tovuti yetu, Facebook ya Mimi na Tanzania, Instagram ya Mimi na Tanzania au hoyce temu, au namba za simu ambazo unaziona zikipita katika runinga yako, kwa sababu kipindi hiki ni cha jamii na kipindi cha Watanzania. Mama, miaka 4 sasa, ujitambulishe kwanza, unaitwa nani na familia yako inaendeleaje kwa sasa hivi?
Mimi naitwa Mariam Luka.
Watoto wanaendeleaje toka tumekuja miaka 4 iliyopita?
Watoto wanaendelea vizuri. Ila ni homa homa tu.
Tulipokuja hapa nakumbuka mara ya mwisho uliomba baadhi ya misaada kwa Watanzania. Sijui kama unakumbuka.
Nakumbuka
Unakumbuka uliomba nini?
niliomba hela ya msingi na nikapata.
Hela ya msingi ilikuwa ufanyie nini?
Ilikuwa tununue mahindi na kulimia. Nashukuru sana tokea mwaka mlivyokuja, tukawa mwaka ule ile hela tuliyoipata tukaifanyia kazi ya kulima shamba na tukawa tunapata moja kwa moja mpaka miaka hiyo iliyopita. Lakini kwa mwaka huu bahati mbaya jua limetuangusha sana. Tumerudi bure, ina maana ule msingi umekata kwa sababu shamba tumerudi bure. Lakini miaka mitatu hii iliyopita naona hiyo hela imetusaidia sana.
Na ulipata kiasi gani kama unakumbuka?
Tulikuwa tunapata kila mwaka karibuni tela moja la mahindi. Linajaa. Na tulikuwa tunakula tu mwaka hadi tunakuja kutana. Ila kwa mwaka huu kwa sababu tumerudi bure, mahindi yamekaukia shamba hayakuzaa. Ndio tatizo hilo. Mwaka huu ndio tumeanza tatizo la njaa tokea mlivyokuja.
Baba, ujitambulishe, unaitwa nani na utuambie changamoto ambazo mmekuwa mkikutana nazo kwa kulea familia hii yenye watoto wenye ulemavu 1, 2, 3, 4, 5.
Mimi naitwa Leonard Abdalla wa hapa Makuyu, ndiye mwenye watoto walemavu watano, wane, watano mjukuu. Kwa hiyo tatizo kubwa mimi ni kuwatunza hawa na watunza. Kitu kikubwa ni kuwalisha. Riziki zangu natumia kupata kama hivyo, nikipata msaada fulani kama hivi kwa maongezi, mwaka ule umekuja hela ile iliyotoka kwa kweli imetusaidia sana. Ikawa tena sina kuhangaika hangaika ambapo atakayetoa msaada kwa moyo wake, lakini najikuta mimi mwenyewe nami ndani nina kitu cha kunisaidia. Basi ikawa mimi ni moja kwa moja, lakini kuanzia mwaka jana kuwa kupungua na mwaka huu ndio ukawa ndio mwisho kabisa. Yaani najikuta sijui nifanye nini mpaka hivi. Lakini kwa uwezo wa Mungu basi nikawa nimebaki tu na kuomba Mungu atakavyojalia, basi ndio ninayetegemea. Na mpaka hivi kitu kikubwa ni njaa, hiyo ni ya kwanza, ambapo vingi katika binadamu yote maana yataka kuyatumia yanahitaji, lakini kitu kikubwa sasa hivi ni njaa. Kuna mavazi, maji, nini, lakini njaa hiyo, msingi huo kwa kweli umenikabili sana. Na mpaka hivi sasa hivi nilipo kwa kweli nazidi kuhangaika kwa nitakula nini, nastukia ni kila leo, kama ni mchana uji, jioni labda upate kidogo tonge, wakati mwingine jioni ndio upate uji. Basi kwa siku hizi zote kazi ya kuombaomba misaada na kusaidiwa kidogo kidogo. Basi hayo kwa kweli ndiyo yanayonikuta mimi kwa mwaka mzima na kila wakati wote. Hilo ndio jibu niliyokuwa nalo. Nazidi kuomba kama ni sehemu ya serikali na wananchi wote wa nchi za nje za wapi, naomba msaada huo nipate nguvu mimi ya kusaidia. Hali yangu mimi nilipokuwa sasa hivi kwa kweli nimechoka. Kwa umri wangu kwa kweli watoto wenyewe kuinua mimi siwawezi, na nguvu zimeniishia. Hata huko kwenda shamba si kazi, mimi nabaki, wenzangu wenye nguvu kidogo ndio wanaenda shamba, mimi nabaki na watoto hapo. Basi hiyo ndio hali niliyokuwa nayo ya uzito niliye nao. Nazidi kuomba msaada mimi, nazidi kusaidiwa Na nchi za nje, mashirika, kwenye dini na watu vijijini, kwa mkoa mzima. Basi hayo mimi ndio nazidi kuomba. Maombi yangu ni hayo nayaomba ya kupatiwa riziki mimi ya kuwatunza hawa vijana. Na nguvu kama hivi mimi sina. Nguvu zenye tulizo kuwa nazo ni mimi na huyu mke wangu na mtoto huyu mwenye mjukuu huyu. Hao mke wa kwangu na huyu mtoto mwenye mtoto wake huyu, yani hao ndio wenye nguvu. Wanaofanya kazi. Mimi nipo hapa nyumbani, hakuna kutoka. Mimi nikiwa nimebaki hapa ni moja kwa moja. Hao wakija chochote watakachokipata, wameenda kwenye mlaba huko wakipata, ndio hivyo mimi tena tunakula. Kwa siku zote hizo ndio usaidizi ulivyo. Sasa hivi kuna kazi hazipatikani, hata kutoka waende kibaruani wapi? Hakuna. Utajitahidi utapata kazi fulani, ukiwa na chochote ulichokipata huwezi ukauza, hela hakuna. Basi tumekuwa tumebaki ni moja kwa moja mpaka hadi leo. Hivyo hivyo tu, mradi tupo wakati wote. Hayo ndio matatizo zaidi niliyekuwa nayo. Mengi tunayoyasema hapa, matatizo niliyo nayo hapa, maji hayo ni kitu usumbufu. Maji hicho kitu cha usumbufu sana. Hayo ndio nalilia mimi kama kitu gani. Yaani hapa mimi kwa kutwa moja yani natumia kama yale zamani tunaita udebe au haya madumu 12 kwa siku hii moja. Au watoto kuwabadilisha kwa hali yao, hajui niende uwani, hawajui, haja ikija ni hapo hapo. Sasa maji yanatumika hapa, lakini maji yenyewe ya umbali, cha kubebea hakuna. Nilipataga basikeli hiyo sasa imekwisha. Ilikuwa inasaidia kwa kukokotea kidogo. Sasa basikeli hiyo imekwisha, imebakia kwa kusomba wa kichwa kutoka hapo bombani kuja mpaka hapa. Kwa kweli kazi yake ni kubwa. Ingekuwa kama kuna uwezekano wa kusaidiwa, kama kuna msaada unaweza ukatoka kama hivi hapa, mtu unaweza nikapata chochote cha nikokotea, ambapo kama uwe hata ungekuwa mkokoteni, au kuna uwezo kama ni kisima hapa hapa panaweza akachagua, wanaweza akatoa maji hapa. Hilo shukrani yangu au ndio maombi naye yaomba mimi, kitu kikubwa maji. Maji kwa kweli, katika upande wa maji kwa kweli hilo mimi nalililia wakati wote.
Na ukisema unaomba maji, ni nini unachokiomba? Kwamba uletewe baskeli ama unaomba maji yaletwe karibu na familia na nyumba? Kuna umbali gani kutoka hapa mpaka kupata mahali unapopata maji?
Umbali wenyewe unatosha kama wa dakika 10 hivi kwenda na kurudi, uweza ukachukua dakika 20 hapo bombani. Sasa mpaka hivi kama maombi yangu nasema kuwa angalau hata kama ukiwa mkokoteni unaweza ukaweka madumu 5, 6 wakaburuza, afadhali. La sivyo kama uwezekano ingekuwa ni kitu kama kinachopatikana kwa wepesi, hata kama hivi hapa nilipo nitobolewe kwa kisima, ningeshukuru yote. Yani ninachoomba vitu ni hivi kwa kweli, maji.
Tumekusikia umesema maji, umesema kuna njaa na vile vile unahitaji baskeli.
Basikeli ndio niliipata, lakini sasa basikeli imekwisha, imeharibika, uwezo wa kuitengeneza upya kabisa inanishinda. Yani imekuwa hiyo, lakini hivyo hivyo inasaidika saidika, lakini haina nguvu.
Mama, tuambie, toka tumeondoka ulisema ulipata hela, kwa hiyo hata milo ya watoto ilibadilika, ukawa unawalisha vizuri. Sasa hivi imekuwa nini tena?
Imerudi pale pale tena. Yaani tunashinda na njaa, saa nyingine tunalala na njaa. Hatuna kitu cha kula. Hata hivyo tulienda kuomba maombi kwa mwenyekiti, Bahati naye akaombaomba naye kwenye makanisa akanania, tukapata debe mbili, hizo ndo zimetusaidia siku mbili tatu.
Sasa mtaji umekata kwa sababu ya umesema jua, kwa hiyo ilikausha mazao.
Jua.
Sasa hivi mnajikimu vipi? Mnakwenda kufanya kazi kwenye mashamba ya watu ama mnafanya nini ili muweze kujikimu? Maana yake madebe ya mahindi yataisha. Mlikuwa mnategemea kufanya nini ili muendelee kupata kipato, muendelee kulisha familia?
Tulipo hapa hata ujanja hatuna wa kusema kwamba tutanani. Kama hivi jua namna hii, hakuna mtu atakayetoa mlaba wake twende tukalime, hamna. Sisi tunakaa tu hivyo hivyo, tunaangalia mtu akija akikupa kibaba kimoja, haya kama hamkupata mnalala na njaa. Mnashinda na njaa.
Kwa hiyo kwa siku tuongelee unakula mara ngapi, mnakula mara ngapi kwa siku?
Kwa siku mara moja.
Saa nyingine mkila mchana basi mpaka kesho mchana. Mkipata jioni ni hiyo jioni mpaka kesho jioni.
Na sisi baada ya kutoa michango, je, kutangaza, kuomba misaada, pamoja na kwamba mlipata misaada, kuna watu ambao waliendelea kuwaletea misaada hapa katikati wakati tumeshamaliza kuchangisha?
Tulikuwa tunapata, lakini sasa sio ile nani, saa nyingine mtu anaweza akakupa tu shilingi 10,000. 10,000, 20. Alafu tokea mwaka jana naona ndio imekata hiyo, mwaka juzi vile sijui ndio imekata.
Mtazamaji, mmewasikia ni baba na mama wa familia hii wakizungumzia changamoto walizonazo, na kubwa zaidi wanasema ni njaa, ambapo jua mwaka huu limewaangusha, pamoja na kwamba walichangiwa na nyie wenyewe watazamaji. Miaka mitatu iliyopita wanasema ilikuwa mizuri sana, walikuwa na uwezo wa kulisha na kuweza kutunza familia hii, lakini mwaka huu jua limewaangusha na wameshindwa kuvuna chochote, na wanasema njaa imerudi pale pale, mlo mmoja kwa bahati. Lakini kikubwa zaidi wanazungumzia maji, ambapo wanatembea kilomita zaidi ya 10 kwenda kutafuta maji ya kupikia, ya kuogesha watoto wao ambao hawajiwezi kama mnavyoona. Lakini baba huyu ameomba baskeli, na anasema baskeli hii au mkokoteni utamsaidia kubeba madumu mengi badala ya yeye kwenda na kurudi, kwa sababu hata nguvu za kufanya hivyo zimemuishia. Mpenzi mtazamaji, Mimi na Tanzania imekuja hapa kusherehekea na kufunga mwaka na familia hii. Basi ongozana nasi, tutakuwa jikoni, tutakula nao na tutafunga kipindi hapa hapa. Kipindi ni Mimi na Tanzania, tukitokea hapa Morogoro siku ya leo. Niko naye Imelda Mtema naye Kim Magawa. Usiondoke.
When it's gotta be cool blue, Sadolin will make it true. When it's gotta be juicy orange, Sadolin will have that range. But when it's gotta be dazzling gold, Sadolin will make it strong and bold. There is only one paint that won't let you down. To make your world what you want it to be. It's gotta be Sadolin, Sadolin.
Sadolin, color your world.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Tumeurudisha huku badala ya huku.
Jingle bells, jingle all the way.
Maana huu ndio tumeusafisha.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Mtazamaji, nadhani tuyazungumze haya sasa kama Watanzania, kama jamii na kama watazamaji wa kipindi. Kuna raha yake na kuna karama zake kwenda kutembelea na kuwaona watu wasiojiweza, wawe wazee, wawe watoto. Ni zawadi pekee ambayo unaweza ukaikabidhi kwa mtu ambaye atakukumbuka kwa miaka nenda rudi, lakini hujampa zawadi kubwa, ni ile tu kumuonyesha upendo, na hakuna zawadi kubwa kama upendo. Wanasema kati ya siku 365 ukatoa ile siku yako moja kumsaidia mtu mwingine au kumuonyesha upendo yule ambaye hakufanikiwa au hakupata bahati ya kuwa kama wewe, basi kuna karama yake. Tunachokifanya hapa Makuyu leo ni moja kusaidia familia moja, lakini tunafurahia tunachokifanya kama unavyoona hapa. Yaani ni raha, kwa sababu vitu vingine ni zamani, tukiwa vijijini tulikuwa tunapika kwenye majiko ya moto ya kuni, lakini sasa hivi tunaona kama tumerudi katika zile za hapa. Lakini kikubwa sio kupika na kula, ni ule muda tunaokaa nao na kuzungumza nao na kuwa na dada wa vijana hawa na wazazi pamoja kusherehekea. Ndio kumbukumbu ambayo tunahitaji kuwajengea watu wasiokuwa na uwezo, kuanzia watu wenye ualbino, watu wazee, watu wenye ulemavu. Hii ndio jamii tunayotaka kuijenga. Mpenzi mtazamaji, kama mimi nimefanya, basi wewe unaweza. Tuanze sasa. Tunatokea Makuyuni leo. Karibuni kwa wale mlioko Morogoro, na tutakula Muda si mrefu tunafunga mwaka wetu hapa na tuna furaha zetu.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Ujitambulishe, unaitwa nani na wewe ni nani katika familia hii?
Mimi naitwa Elizabeth Joseph, ni mtoto katika familia nikiwa ni mzazi wa Josefu,
Joseph ambaye ni mtoto mwenye ulemavu.
Now the ground is white, so
mtoto mwenye ulemavu.
Na hali halisi hapa, mama amelala, amesema, baba amesema, wewe kama mtoto ambaye ndio unayesaidia hii familia, unazungumziaje hali halisi ya maisha katika nyumba hii?
go it while you're young. Take the girls tonight and sing this sleighing song. Just get a bobtail nag, 240 for his speed. Then hitch him to an open sleigh and pack and take the lead.
Yaani katika nyumba hii maisha yamekuwa magumu, yamepita kiasi. Yaani kutokana ni baba kama mnavyomuona mzee, mama ndo hivyo namkokota twende wote tukakate miti ili tupate chakula.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Yaani hali imekuwa ngumu, kulala na njaa kwetu si ni hali ya kawaida, kushinda na njaa ni hali ya kawaida.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Yaani ni kila siku. Bila kutoka mimi nashindwa hata kuolewa, kwenda kwa mume wangu nashindwa kutokana na hali halisi kuitoka hii familia.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Muda mwingi unakuwa hapa.
Muda wote mimi niko hapa.
Watazamaji wanakutazama, ni kitu gani ambacho unadhani mkisaidiwa basi mtatokana na hiki? Maanake umesema mnakata miti. Kukata miti ina maana mnatengeneza mkaa.
Yaani kutokana watusaidie kama walivyotusaidia kipindi cha kwanza miaka mitatu iliyopita, nilikuwa na mimi kidogo nimepata faraja, nikawa nimepata ule msingi nimelimia miaka mitatu nilikuwa nakula ugali mchana na jioni, nilikuwa najikuta nina faraja na mimi kidogo nikitembea najiona kama ni binadamu na mimi. Yaani kutokana na hali ya mwaka jana mazao kunyauka kurudi bure, yaani mwaka leo nimerudi papa nimekuwa na hali moja ngumu sana. Naomba tena walionisaidia kwanza akaendelea kunisaidia tena, labda Mungu anaweza akasaidia nikaendelea na mradi huu
Mradi wa kulima.
wakulima na biashara ndogo ndogo.
Watazamaji ambao wangependa kukuchangia, unaweza ukataja namba zako za simu.
Namba zangu za simu ni 0717 50 21 78.
Rudia.
07 17 50 21 78.
Mtazamaji, kabla tujafunga kipindi tumsikie mama akizungumza na Watanzania, anawaomba nini, tutaaga.
Mimi naomba zaidi yani tusaidiwe hapa, shida imezidi sana, yani kulala na njaa kwetu si shida. Yani kila siku mlo wetu ni mmoja kwa siku, hatuli kabisa kabisa. Yani tunaomba mtusaidie kwenye njaa.
Mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi cha Mimi na Tanzania na tamati ya vipindi vya Mimi na Tanzania kwa mwaka 2016. Kutokea hapa Morogoro siku ya leo tumejifunza mambo matatu makubwa. Cha kwanza ni umaskini uliopitiliza katika kaya mbalimbali nchini Tanzania, na tulionao hapa ni moja kati ya watu hao. Lakini umaskini uliopitiliza na kuwa na familia yenye watoto wenye ulemavu katika kaya hizo inakuwa ni matatizo juu ya matatizo, ambapo familia hii inaomba kusaidiwa, na kama mlivyoona watoto hawa ni walemavu, wako wanne na mjukuu mmoja, jumla watano, ulemavu wa akili na viungo. Lakini cha pili ni hali halisi ya maisha katika kaya hizi, tukiongelea umaskini uliopitiliza, lakini vile vile ukosefu wa chakula cha kawaida. Wanasema siku nyingine wanakula mara moja, siku nyingine hawali kabisa, wanalala njaa. Kama tumetokea hapa leo hawakujua tulikuja tu kuwashtukiza na hawakujua kwamba tulikuwa tunakuja, lakini wanasema walikuwa hawajui kitu gani wale leo, na wanafurahi sana sisi kuwa nao hapa. Lakini cha tatu ni ukame unaoendelea katika eneo hili, ambapo wanasema maji hakuna, wanafuata maji mbali sana. Mpenzi mtazamaji, basi huu ni wakati wa kufikiria na kusaidia jamii kama hii, sio tu kwa kuwasaidia kwa pesa, lakini mashirika mbalimbali yenye uwezo wa kuchimba visima, basi ndio wakati wa kujitokeza kwenye maeneo kama haya kuweza kuwasaidia wanakijiji. Maanake hatusaidii familia moja, tunasaidia familia zaidi ya 200 katika kijiji hiki ambao hazina maji, wanakwenda kuchota maji mbali, na wengi wao wanapita maeneo hayo wakati nyakati za usiku, na maisha yao yanakuwa hatarini.
Naomba ni kabla sijafunga kipindi nichukue fursa hii kuwashukuru watu wote mlioweza kuchangia, sio kwa nguo tulizozileta hapa, sio kwa nauli mlizotutumia, sio kwa misaada mbalimbali ambayo mmetutumia na kutusaidia kuhakikisha tumefika hapa. Lakini hii tu ni saini mojawapo ya kuonyesha kwamba sisi wa Tanzania tunaweza, tukiweza kumsaidia Mtanzania huyu, basi na wewe uliyeko mkoa mwingine unaweza kumsaidia Mtanzania mwingine au jamii nyingine ambayo ina hali ya shida kama hii, kwa sababu tunaamini kusaidiana ndio maendeleo na kutoa ni moyo. Mpenzi mtazamaji, nichukue fursa hii vile vile kuwashukuru Global Publishers wakiwakilishwa na Imelda Mtema ambaye ametuleta hapa tena kwa mara nyingine na ndio aliyeleta kesi hii katika ofisi za Channel 10 Mimi na Tanzania. Nikitokea hapa Morogoro siku ya leo katika familia hii ambayo ina watoto wenye ulemavu watano, nikuage, niombe tuanze kuwachangia kwa chochote kile. Mnaona namba za simu zinapita, tunaomba tuanze kuwachangia sasa, sio kwa pesa, sio kwa nini, kama kuna mbegu. Na tunaomba ofisi za serikali zinazohusika katika kusaidia kaya maskini, tunajua kuna TASAF, basi ukisikia watu waliopigika, basi na hii familia isirukwe, kwa sababu na yenyewe inahitaji msaada. Nikuage, niwatakie kila laheri katika mwaka 2017 na asanteni sana kwa kutusaidia kwa mwaka mzima wa 2016. Niwaage shukrani za kipekee wana kamera crew wangu na studio managers kuanzia Amida Burahman, Sam Sewando, naye kamera crew mkuu wa timu Kim aka Bob. Nasema asanteni, tumevuka mwaka. Kila laheri Tanzania, tusonge mbele, tuanze sasa. Alamsiki.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Pamoja na taulo za HC, ushindi wa kila mwanamke.
When it's gotta be cool blue, Sadolin will make it true. When it's gotta be juicy orange, Sadolin will have that range. But when it's gotta be dazzling gold, Sadolin will make it strong and bold. There is only one paint that won't let you down. To make your world what you want it to be. It's gotta be Sadolin, Sadolin.
Sadolin, color your world.
Labda niwaulize, ni nini siri ya kujistiri kama mwanamke? Ehe, Muna, embu tuambie.
Siri kubwa ya kujistiri kama mwanamke ni kuvaa mavazi yenye heshima.
Vizuri sana. Sasa leo nina siri kubwa zaidi. Hii ni pedi ya Human Cherish au HC. Inakuja kwa size tofauti tofauti kulingana na mahitaji. Ni pedi inayokufanya ufurahie uhuru wako kama mwanamke, kwani inakaa vizuri na ina wembamba fulani hivi amazing. Na cha kushangaza zaidi, HC ina ubaridi wa kuburudisha iliyotengenezwa kwa pamba kwa 100%, inayowezesha kufyonza unyevu wote kwa haraka na kwa wingi. Pia haivujishi, haichubui, haina muwasho, inakuweka mkavu wakati wote, hivyo huna sababu ya kubadili mara kwa mara. Na ina harufu nzuri ya jani la mchaichai ambayo itakufanya ujisikie fresh siku nzima. Hata ukiwa nyumbani, mazoezini, utajisikia kuwa huru, kwani HC Pedi ndiye mama wa pedi zote ulizowahi kutumia. Kweli HC Pedi ni ushindi wa kila mwanamke.